KTN.
Na kando na hayo, shirika la kutunza misitu nchini KFS limewahakikishia wananchi wanaoishi karibu na msitu kuhusu ushirikiano wao wa karibu katika juhudi za kupanda na kukuza miti humu nchini. Msimamizi mkuu wa msitu ama misitu Alex Lemarkoko amesema hayo wakati wa zoezi la upandaji wa zaidi ya miche ya 9,000 katika eneo la ekari 6 kwenye msitu wa Uplands kwa shirikiano na vyama vya kijamii. Lemarkoko amesifu mchango wa wananchi na maafisa wa misitu katika uhifadhi wa misitu hasa katika kaunti ya Kiambu, akisema kuwa juhudi hizo zimechangia kuongezeka kwa kiwango cha misitu hadi kufikia zaidi ya asilimia 19.
The forest in Kiambu County. Kiambu County has about 40,000 hectares under forestry, under Kenya Forest Service, with 17.22% tree cover. So we collaborate with CFS to engage in tree planting, and they support us by weeding while they're weeding their crops. But after the third year, no person is allowed to cultivate in the forest because our trees will have grown to a height and have attained some canopy level that now becomes shade to any crop, and therefore it is no longer justifiable to have crops in the forest.
Tuendelee tu kusaidia msitu na msitu utusaidie. Hapo mbele kulikuwa na mvurutano sababu hata hatukuwa tunapanda kitu kama mahindi, hatukuwa tunapanda mahindi ndio sana sana hatukuwa tunapanda, na vile watu waliendelea kupanda tukatolewa msituni. Sasa hiyo ndio tulikaa chini na KFS nayo bodi wakakaa chini huko kwa KFS, tukakuja pamoja tukaongea, tukasema tuendelee kupanda, lakini hata ukipanda mahindi unachunga hiyo miti, ukipanda chakula yako unachunga hiyo miti, na wananchi wanaendelea tu kuchunga miti. Ndio sasa kama saa hii mnaona sasa hapa hii mashamba.